Karibu mtazamaji popote ulipo. Angalia, ni wakati mwingine mzuri ambao ninakukaribisha katika kipindi hiki. Leo nikiwa nimekuja mbele yenu, nimekuja na kipindi kifupi, na kipindi chenyewe nitaongelea kuhusu habari ya laana. Laana ni nini? Ama what is a curse? Laana ni nini? Hiyo ndio kitu ambacho ninataka nikiongelee kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Kwanza tunapoangalia neno laana, laana maana yake ni maneno yoyote yaliyoongelewa kinyume chako, ama maneno yoyote yaliyoongelewa kinyume cha kitu chochote kinachokuhusu maishani. Hayo maneno hayo ndiyo yanayoitwa laana. Sasa laana ni kwamba inatokana na maneno, laana inatokana na matukio, laana inatokana na kitendo fulani ambacho mtu amekifanya kisichokuwa kitendo kizuri, kisha kikaandamanishwa na maneno. Sasa kinapoandamanishwa na hayo maneno, hapo ndio tunasema sasa hiyo ni laana. Sasa hiyo laana hiyo ndiyo nitakayoiongelea kwa muda mchache ambao uko mbele yetu. Mimi ningependa niongee kuhusu habari ya sehemu ambazo zinavutia laana katika maisha ya mwanadamu. Areas that attract curses in human life. Areas that attract curses in human life. Sehemu hizi ambazo zinavutia laana ndani ya maisha ya mwanadamu ni sehemu zipi? Hizo ndizo ninazotaka kuziongelea kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Pengine sehemu ya kwanza tukiangalia hapa, sehemu ya kwanza ambayo inavutia laana katika maisha ya mwanadamu, tunaona ni sehemu ya migawanyiko. Areas where there is divisions. Areas where there is divisions, a place where there is a divisions, it attracts curses in human life. Sehemu ambazo kuna migawanyiko, kuna matengano, kuna mafarakano, sehemu hiyo inavutia laana katika maisha ya mwanadamu. Tunapoangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Paulo alikuwa anaongea na Wakorintho kwa sababu hili kanisa la Korintho hili lilikuwa ni kanisa changa sana katika mambo ya Mungu. Paulo alipoenda huko akakuta hawa watu bado wana tabia zile za mataifa. Sasa hawa watu walikuwa wamekaa chini ya laana nyingi sana maishani mwao. Sasa Paulo anapofika kwao anaanza kuwaongelesha maneno fulani. Pengine tuangalie hayo maneno kwa haraka tuone yalikuwa ni maneno yapi. Alafu baada ya hapo sasa ndipo tutakapoendelea na hili fundisho. Tunapoangalia kwanza laana katika sehemu hiyo ambayo Wakorintho walikuwa wanaishi, hiyo sehemu ya Korintho hiyo kulikuwa na Wakristo ambao walikuwa si wakomavu. Sasa Paulo anapoenda katika hilo kanisa la Korintho anakuta kuna mafaraka, kuna farakano, kuna matengano, kuna migawanyiko. Yaani kulikuwa na shida nyingi sana katika hilo kanisa. Paulo akaanza kuwaongelesha hawa watu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza mstari mdogo wa 10. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza moja kubwa hiyo mstari mdogo wa 10. Wakorintho wa kwanza 1:10. Hicho kitabu kinasema, ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mmoja mmoja, pasiwe kwenu na faraka, bali muhitimu nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimewaarifu habari zenu na wale walio wa nyumbani Kloe, na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni nini hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Kristo. Swali linakuja, je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Hilo ndilo kanisa lililokuwa ambalo linaitwa kanisa la Korintho. Hili kanisa lilikuwa na utoto mwingi sana. Hili kanisa lilikuwa na migawanyiko. Hili kanisa lilikuwa na matengano. Hili kanisa lilikuwa na mafarakano. Sasa Paulo anapoenda katika hilo kanisa anakuta kuna vikundi vinne vya watu. Wengine wanasema wao ni wa Paulo, wengine wanasema wao ni wa Apolo, wengine wanasema wao ni wa Kefa, maana yake Peter.
Na wengine wanasema wao ni Wakristo, Yesu Kristo. Ndipo Paulo akawauliza, yaani huyu Kristo amegawanyika vipande? Sasa unapoona mahali popote ambapo kuna migawanyiko, a place where there is a division, that place do attract curses in life. Unapoona mahali ambapo kuna migawanyiko, ujue sehemu hiyo itavutia laana katika maishani mwako. Sasa hiyo ni sehemu ambayo hufai kuichezea. Kama hili kanisa la Korintho hili lilikuwa na migawanyiko, na hiyo kitu kilikuja kikavutia laana katika maisha yao. Ndio ukiangalia katika habari ya maisha yao na historia ya maisha yao, utaona ya kwamba walikuwa na laana nyingi. Ni kwa sababu walikuwa na mambo ambayo hayajengi mwili wa Kristo. Walikuwa wanagawanyika kila mara, walikuwa wanajiweka katika makundi tofauti tofauti. Hiyo yote iliashiria ni kwa kiwango gani laana imeingia katika maisha ya hawa.